Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo ni vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa hapo ulipo. Leo naliangalizia swala la Nyagomani kuwa ndani ya Dar es Salaam kwa mara nyingine na mtazamo mwingine kabisa. Mtazamo mwingine kabisa kwa sababu nilipokuja kwa mara ya kwanza kuzungumzia ile swala la Nyagomani kuwa ndani ya Dar es Salaam na swala ambalo alikataa kwamba yeye hajakimbia, yeye sio mkimbizi bali mama yake ndiyo mkimbizi, baba yake na mama yake ndio wakimbizi. Nilizungumzia katika hali nyingine na nilipokea kama vile ambavyo watu wengi walilipokea, lakini sasa hivi nimekuja na mtazamo na kutegua mitego ambayo Nyagomani alikuwa ameiweka by the way. Lakini kitu ambacho nataka kabla tujaendelea, subscribe, like, share na comment. Alafu sikumbuke kwamba wana mtu na nusu, mimi naitwa mtu na nusu, lakini pia kule Instagram najulikana kama official_mtu na nusu, Facebook ni mtu na nusu pekee, unakuwa unanipata bomba kabisa kabisa. Lakini sasa nataka tulizungumzie ile swala la Mr. Beberu Kenge Ekumbwa Mabwe kuwa ndani ya Dar es Salaam na kukataa kwamba yeye sio mkimbizi. Na hiyo imezua taharuki sana kwa watu ambao wanatufuatilia, wapenzi wa muziki, wadau wa muziki kutoka USA, Canada, Australia, Sweden, lakini pia Home of Talent Nyarugusu Camp, ambapo watu wengi wanamwangalia Nyagomani kule ambapo yupo, ila watu wengi hawakujua kwamba Nyagomani amewachezea kidogo, yani umekuwa ni mtego ambao Nyagomani ameweza kuweka pale kwamba akiongea hivi basi watu wataendelea kumuongelea, na maana Nyarugusu watu wataendelea kumuongelea tu, yani kwa kumuongelea, kwa sababu unajua Nyagomani ni mtu ambaye ana IQ kubwa, IQ kubwa. Lakini first of all, kabla sijaendelea, nikupongeze sana Nyagomani kwa sababu kitu ambacho umekifanya by the way ni kikubwa sana. Nikupongeze sana Beberu. Kitu ambacho umekifanya ni big issue, big issue ambayo watu wengi walikuwa wajisanukia kwamba unawachezea akili, hasa wasanii hawa akina Kizzoboy, kina DeckyReal, akina wengi wengi, yani wasanii wengi wamepaniki, wameonyesha mitazamo yao, na wengine mitazamo yao imekuwa ni hasi mara baada ya baada ya wewe kusema kwamba sio mkimbizi, umekana kwamba wewe sio mkimbizi. Lakini mimi nimekupongeza sana, nikupe hongera, IQ yako inafanya kazi. Una akili nyingi sana mzee, akili ni kubwa sana, na mimi binafsi nimejua kwamba ni hichi ambacho unakifanya ama hichi ambacho umekifanya ni kwa sababu watu waendelee kukuongelea, kwa sababu uko ndani ya Dar es Salaam. Dar es Salaam wanakuongelea, lakini pia Nyarugusu tunakuongelea. Hivyo nikupongeze sana kwa hicho kitu ambacho umekifanya. Lakini narudi kwa wasanii wetu ambao tumebaki nao. Tulibaki na Kizzoboy ambaye kwa sasa hivi na yeye anakuja kuja anapambana na Nyagomani sana. Tuko na DeckyReal ambaye pia na yeye sasa hivi anakuwa compared na Nyagomani. Follow Bugatti tuko naye, lakini sasa hawa wasanii wawili ambao wamechezewa kidogo tu, yani wamechezea kidogo akili, wote wakawa wameingia kwenye kingi ya Nyagomani. Na sio hao tu, bali ni wasanii wengi lakini pia wafuatiliaji wa muziki wengi kutokea US walikuwa wameingia kwenye huo mtego wa Nyagomani, kwa sababu tunapojua Nyagomani ni mtu ambaye ana akili. Alifanya vile kwa sababu watu wamuongelee, abaki anaongelewa. Na mtakumbuka sasa hivi Kizzoboy ana kazi anaiachia, lakini hiyo kazi hakuna mtu ambaye anaiongelea. Na ukiangalia peji zetu ambazo zina promote kazi zetu, mara nyingi msanii akiweka coming soon au akionyesha attention kwamba kuna kazi inakuja, tunakuwa tuna post haraka haraka kumsupport. Lakini sasa hivi Nyagomani ndio habari ya mjini, watu wote wanamuongelea Nyagomani, or people we talk about Nyagomani, vitu kama hivyo. Sasa Kizzoboy ameshindwa kuelewa kwamba yeye kwanza anaandaa ana kazi yake ambayo inakuja kutoka hivi karibuni. Akaulizwa swali na mwandishi kwamba oh, bwana yuko ile amefanya hivi na hivi, amekana ukimbizi kwamba yeye sio mkimbizi, mama yake na baba yake ndio alikimbia. Mshikaji akaingia bwana, akaingia kwenye kingi kwamba hey, bwana ile ni nini na nini, ameongea maneno yake mengi pale, mambo mengi sana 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 sana, lakini mwisho wa siku ameshindwa kuelewa kwamba anampromote nani mwenzake, anaendelea kumuongelea Nyagomani. Watu watafuatilia kila alichoongea Kizzoboy, lakini nani aliongelewa pale ni Nyagomani. Umesikia? Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa. DeckyReal ndio huyo amekuja baada ya kuachia kazi yake ile, amekuwa kimya.
Baada ya kazi yake ambayo aliachia mara ya mwisho hapa. Alikuwa kimya, ameenda Dar es Salaam, amerudi, alikuwa akipromote EP yake ya by the way, alikuwa akipromote EP yake ambayo pia nyimbo kubwa mle alikuwa ameshirikiana na Huba Opa, na ndio nyimbo kubwa ambayo alikuwa anashirikiana sana, ukiachana na Mbembe ambaye alishirikiana na Nyagomani. DECKYREAL naye amefika ndani ya Nyarugusu, ameingia kwenye mfumo. Ameingia kwenye mfumo, ameulizwa swali kidogo. Ameulizwa swali kidogo na mwandishi huyo, ameingia kwenye mfumo. Wewe Nyagomani, amekana nini na nini? Bro, hii imekaaje? Nyagomani hajakana. Sawa, mimi mwenyewe mtu angeniuliza ni wewe umekimbia kutoka Kongo, ningesema hapana, mimi sijakimbia. Ambaye alikimbia ni baba yangu na mama yangu. Mimi nimezaliwa Tanzania katika kambi ya wakimbizi na ni Mkongomani. Yes, na ndio kitu ambacho Nyagomani amekiongea, lakini watu hey, amekana ukimbizi sijui nini na nini. Nyagomani ni mjanja sana katika vitu ambavyo watu wanatakiwa kuelewa. Nyagomani ni mjanja sana sana sana, na ndio maana alisema kidogo hivyo, watu mmeingia kwenye kingi, mmeanza kumuongelea yeye, mmeanza kumuongelea yeye Nyagomani. Huyo huyo DECKYREAL ameingia kwenye mfumo, KIZZOBOY ameingia kwenye mfumo. Mimi nawapongeza sana watu ambao wamekaa kimya, hawajaongea chochote, na ndio maana ya usanii. Mtu kama naenda kwenye upande wa gospel, mtu kama Joshua Promise huwezi sikia amekaa anaongea kwamba hey, Nyagomani amekaa na ukimbizi na nini na hapana. Joshua Promise ni msanii wa gospel ambaye anajielewa sana sana, na hawezi kukaa akaongea hayo mambo, na siamini kama Joshua Promise anaweza akakaa akaongea. Mtu kama Flo Bugatti yupo kimya, hajaongea chochote, yaani hajakoa hata kitu, na ndio wasanii ambao tunawataka. Hawana muda wa kumuongelea mtu, hafanya anachojua, ongea, kwa sababu anajua kabisa msanii, mtu yoyote ana uhuru wa kuongea kile kitu ambacho anajisikia, kwa sababu ili mradi hajamtukana mtu. Yeah, ili mradi hujamtukana mtu, so unaweza ukaongea chochote. Hujamtukana mtu, hujaikosea serikali, hujawakosea watu. Sasa wale wanaelewa, Joshua Promise anaelewa. Flo Bugatti anaelewa. Huwezi kusikia amekaa pale anaanza kuwenya Nyagomani sijui hivi na hivi, na ndio wasanii ambao tunawataka. Tunatakiwa tujikosoe sana wasanii. Mambo mengine tuwaachie mashabiki. Yeah, mambo mengine tuwaachie mashabiki ambao ndio wanatufuatilia. Wanatufuatilia waseme wanavyojua, wafanye hivi, lakini sio msanii wewe unasimama unamsaidia msanii mwenzako kuongea kwamba hivi na hivi na hivi na hivi guys. Okay, nadhani iko hivyo, na yote ambaye amenisikia nadhani umenielewa vizuri sana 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 sana. Kile alichofanya Nyagomani ni mtego na mmeshategeka, mmemuongelea sana sana sana, tofauti na yeye alivyokuwa anajua. Tofauti alikuwa anajua alimtasikia na mkae kimya, lakini mtego wake ameutega na watu mmeingia kwenye kingi, mmekula chuma. So iko hivyo. Hongera sana kwa wewe ambaye nadhani utakuwa hujaongea chochote, lakini pia hongera sana kwa wote wadau wote. Kama ni kuna maneno yote ambayo mnaongea ni kwa sababu ya upinzani sana sana sana. Hivyo yani usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook unajulikana kama Mtu na Nusu, lakini pia Instagram nafahamika kama official_mtu na nusu. Lakini pia hapa YouTube usiache kusubscribe kupitia Moz Public TV kwa ajili ya taarifa zote ambazo zinakujia na vipindi kama hivi ambavyo tunakuwa tunadadavua maswala au maswala mambo baadhi ya wasanii ambayo yanaendelea katika jamii. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.